Bwana Brother Shabani.
Niambie. Sawa, niambie ndugu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Bwana uko poa?
Nashukuru Mungu niko poa alhamdulillah, na nimeamka salama, lakini nimefurahi zaidi kwa sababu nimechangia damu katika benki yetu ya damu. Damu ni ya kila mwanadamu. Kwa hiyo tunapopata fursa kama hii, niwapongeze viongozi wetu kwa kuweka kitu kama hiki, na tunachangia damu kwa sababu ya kila mtu. Inawezekana damu ile ilipotoka baadaye ikaja kunisaidia mwenyewe.
Ndio.
Yes.
Upoi bana, baya umetoka Mwanza tu leo uko hapa.
Sisi tuko kwa sababu ya Simba na tunahakikisha Simba tunakuwa nayo sehemu yoyote. Kwa hiyo ifanye vizuri, ifanye vibaya, ifanye chochote, sisi tunakuwa kwa sababu ya Simba. Na ndio maana kila sehemu unapotuona tupo, na tuko kwa sababu ya Simba, sio kwa sababu kuna mtu anatufanyisha tuwepo, lakini mapenzi yetu kutoka moyoni. Ndio maana unakuta kila sehemu tunaenda na tuna moyo kupambania timu yetu. Lakini kama ulikuwa kwenye Simba kwa kutegemea kwamba kuna mtu akufanikishe jambo au upate riziki ili uje Simba, basi safari yako haiwezi kuwa ndefu kwenye Simba. Kwa hiyo kila unayemuona anaifuatilia Simba kila sehemu ilipo, anajitegemea mwenyewe na anajigharamia mwenyewe na anaipambania klabu yake. Kwa hiyo kila tukio la Simba lazima tushiriki.
Umuhimu wa matukio kama haya kwa jamii ni upi?
Umuhimu wa matukio kama haya, kwanza unapoizungumzia damu unazungumzia uhai wa binadamu. Mwenyezi Mungu katuumba kila mwanadamu ana roho yake, lakini kwenye roho kinatakiwa uwe na damu na maji. Maji una uwezo wa kununua dukani, ila damu ununui dukani. Lazima kuna vitu ule uvipate. Kuna mwingine avipate hivyo vitu, inawezekana kapata ajali, damu imetoka nyingi, kwa hiyo kwa kunywa kama maji damu haiwezekani, lazima ongezewe. Kwa hiyo hiyo kuongezewa lazima kuwe na benki ya damu, na tunalijua hili. Benki ya damu ndio tunachangia na watu kama sisi. Kwa hiyo na ndio umeona hapa watu wanatoa. Mimi mwenyewe nashukuru Mungu nimetoa, na kuna wengine naona na wenyewe wanatoa, na niwapongeze wale waliojitolea kutoa damu, kwa sababu damu ni uhai wa kila mwanadamu.
Wanaendelea. Unachangia sana damu Brother Shabani. Wewe binafsi unahisi kuna umuhimu gani kwako wewe mwenyewe, wewe kama wewe kuja na kujitolea damu kama hii?
Kwa upande wangu mimi umuhimu wangu naona mkubwa, kwa sababu mimi mwenyewe damu ninayo nyingi. Sasa kama mimi ninayo nyingi, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, tajiri amsaidie masikini, kwenye hili mwenye damu amsaidie ambaye damu hana. Sasa mimi umuhimu wangu nilouona ni kuja kutoa damu ili nimsaidie mwenzangu ambaye labda akapata matatizo, then inawezekana ajali, mwenzangu ambaye kapata matatizo labda mgonjwa, damu hana, amepungukiwa, basi damu yangu iweze kumsaidia. Kwa hiyo kwangu mimi hili ni muhimu zaidi ya umuhimu ya mambo mengine.
Kuna Watanzania ambao wamekuwa wakisuasua ama kuwa na hofu kwenye matukio muhimu ama ya kijamii kama haya. Ushauri wako ama mawazo yako kwao unaonaje? Unawaambia nini?
Ushauri wangu watu waondoe uoga. Ujue sasa hivi malazi ni mengi, lakini mwingine anajua anapokuja kutoa damu ina maana malazi yake yatakuja kujulikana, lakini wanasema unapojua shida yako na ndio unajua jinsi ya kuitatua. Sasa ukiwa unafanya siri shida yako unaificha, mwisho wa siku ile shida inazidi kuongezeka, unapata tatizo kubwa. Unapotoa damu unajulikana shida yako ni nini, tatizo lako ni nini. Kwa hiyo baadaye hata kama kutakuwa kuna kinga yoyote au kuna dawa yoyote unaenda unatumia. Kwa hiyo tuache uoga wa kutoa damu. Damu ni kitu muhimu, na unapotoa damu ina maana inakusaidia na wewe vile vile kujua afya yako ikoje, ili kuwezekana wewe uweze kuimarika. Maana bila afya bora hauwezi kufanya chochote kwa dunia ya sasa.
Sasa Brother Shabani, tukio ambalo limetukusanya hapa la uchangiaji wa damu linachagizwa na hamasa kuelekea mchezo wa tarehe 27.
Ununue tiketi.
Binafsi mchezo huo una utazamia vipi ama matarajio yenu kama wana Simba kuelekea mchezo huo ni yapi?
Mchezo
Njoo ununue tiketi yako ukamwone mnyama.
huo kwetu ni mgumu lakini mzuri, kwa sababu tunachohitaji ni matokeo, na hatuwezi kupata matokeo bila ya hatuwezi kuongoza kundi letu bila kushinda.
Mnyama na jambo lake, mnyama anataka kuendeleza ubamba wake.
Na target yetu kila atakayekuja nyumbani Benjamin Mkapa lazima afe. Kwa hiyo mechi yetu dhidi ya Bravo Jumatano, nadhani tumejipanga vizuri, benchi la ufundi likiongozwa na mwalimu wetu Nadim Fadlu Davids, lakini na sisi mashabiki tukiongozwa na msemaji wetu Ahmed Ali. Nadhani kila kitu kimeenda sawa sawa, na unaona mechi yetu sisi Jumatano, lakini vibe yetu limekuwa kubwa zaidi ya watu ambao wanacheza kesho Jumanne.
Baba Mtwara.
Kwa hiyo hapa utaona utofauti kati ya wao na sisi kwa wapi. Sisi tuna uhakika zaidi kwa sababu tunaamini kwamba tunachokifanya ni kitu sahihi, na umeona wao wanacheza kesho, lakini mpaka leo wako kama vile wamemwagiwa maji. Ila mnyama anacheza Jumatano, angalia shangwe lake. Sina haja ya kukwambia, angalia watu wanatoa damu, wana furaha, hamna mtu alionuna, hamna mtu wowote alokasirika.
Sasa hili linatupa hamasa ya kwenda mechi yetu ya Jumatano, na niwahakikishie wana Simba tukate tiketi zetu mapema tufike Benjamin Mkapa. Unapiga kula kwa mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa, ukimaliza kupiga kula unaelekea Benjamin Mkapa mpaka saa 7 uwanja tunaufunga, mechi saa 10 na inaanza kupata matokeo.
Bana, shukrani sana bro.
Kumekucha.